Ya, hapa Dambuka TV nimefika hapa nyumbani kwa mzee Shemu Solomon. Kwa kweli ukiangalia mazingira yalivyo kwa kweli yanafurahisha. Na hapa ni kijijini kabisa. Ni kijijini ambapo tunaona kabisa kwamba maeneo mbalimbali yako kama hivi. Kwa hapa ni kwa mzee Shemu Solomon. Naye yuko mahali hapa tunaongea naye. Ndugu, habari?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Ndio, wewe tunaona mazingira yako hivi umeyapendezesha na ni kijijini, tunaona kila kitu kiko hivi kama ulivyokipanga. Nini unaweza kutuelezea kilichokuhamasisha mpaka mambo yawe hivi?
Kwa kweli hivi ni vitu ambavyo viko ndani ya damu yangu, na hizi shughuli mimi nimezianza muda mrefu tu yani, kiasi ambacho nazipenda, ni fani kama fani nyingine.
Ndio.
Basi
Tunaona mazingira yalivyo na ukiangalia kwa kweli mazingira ni mazuri zaidi na yanapendeza kwa kweli, ukiangalia yanavutia. Ramani ulipataje na kipi ambacho ulianzaanzaje mpaka ikawa hivi? Maana yani ni mambo kwa kweli ya ajabu kuona bustani zinakuwa hivi, mazingira yanapendeza hivi na ni kijijini.
hii ramani huwa ni mimi mwenyewe tu ninaibuni, baada ya kubuni ninatekeleza. Kwa hiyo mimi kwanza ninapokuwa naona ni kama vile vitu vya kawaida tu, lakini watu wanapokuwa wanakuja, basi ndio pale ambapo wao wanaanza kushangaa tu.
Lakini malengo ya kufanya hivi, wewe ulifanya hivi kwa malengo gani? Maana tunaona kabisa jinsi mazingira yalivyo, ulifanya hivi kwa malengo gani?
Na malengo yangu hasa ni kufurahisha watu, ni fani. Sasa kwa kuwa nayatengeneza tengeneza tu kimzaha, kumbe watu wanapendezwa. Kwa hiyo ndio malengo yangu tu.
Na gharama unazozitumia kutengeneza mazingira haya unatarajia zitarudije?
Hizi gharama wala sitarajii kwamba zinaweza zikarudi, lakini mimi ni kama vile kujifurahisha furahisha tu. Naridhika napokuta kuna mazingira namna hii, naridhika sana.
Ndio, unaweza kunizungusha labda sehemu mbalimbali?
Inawezekana.
Ndio.
Kwa mfano tuanzie kwenye nani, kwenye bata hapa.
Ndio. Okay, oho, unatunza mazingira na ufugaji. Ndio, ndugu mtazamaji, tuko mahali hapa na anatuonesha huyu hapa ni mzee Shemu Solomon. Yeye kwa kweli ni mtu ambaye anatengeneza mazingira vizuri sana kama tunavyo.
Hili ni banda la bata.
Ndio, ni banda rabata
La bata. Hivi yani kwa hapa bado wamehifadhiwa tu kwa muda mfupi, ila baadaye watatenganishwa.
na huduma unawapa mwenyewe,
Na huduma huwa nina wasaidizi nina wasaidizi wana
ndio, au una wasaidizi? Ya ndugu mtazamaji, tunaendelea kuzunguka hapa na kuangalia mazingira mbalimbali, ambapo sasa haya mazingira ndiyo anaishi mzee huyu maarufu kama Shemu Solomon.
hili ni banda la mbuzi.
Hili ni banda la mbuzi. Yeye amejikita na ufugaji mbalimbali wa mifugo mbalimbali, kama tunaona kwamba hili nalo ni banda la mbuzi.
Hili ni banda la mbuzi.
Ni banda la mbuzi ambapo tunaona kabisa kwamba mbuzi nao wanaishi humu. Ndio. Anaendelea kutuonesha maeneo mbalimbali banda la mbuzi. Ndio. Kwa hiyo na hawa mbuzi nao wanakula kwa kuletea chakula humu.
Hawa mbuzi kwa mfano nikiamua naweza wakaanza kulisha nani humu humu uzioni, kwa sababu kwa ajili ya hizi nyasi ambazo zimepandwa huwa wanapenda sana kula nani nyasi hizo.
Ndio. Aha, nyasi hizo hizo ambazo zimepandwa.
Kwa hiyo mtu ukiamua kutwa nzima wanaweza wakawa wanalisha humo.
Ndio.
Banda rasmi la sungura sasa, kwa sababu pale hili ndio banda rasmi la sungura.
Ndio banda rasmi rasmi. Lakini haya yote nani alikufundisha mambo haya yote ya ufugaji wa kila aina ya mifugo?
Haya, shida hufundisha maarifa.
Ndio.
Shida hufundisha maarifa. Kwa hiyo hakuna aliye wala sijaenda shule kusomea mambo haya, lakini shida ndio ipo tena.
Ndio, na ndio hili banda la sungura.
Hili ni banda rasmi la sungura.
La sungura.
Hili
Wakati lile tulioanza nalo ni la mbuzi.
ile tunaanza nayo ni la mbuzi.
Ndio.
Kwa mfano hapa kuna ni banda la kuku.
Na je, okay, hapa napo ni banda la kuku.
Hili ndio banda la kuku.
Ya ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, kama ambavyo naendelea, unaweza kujifunza kitu hapa kwa mzee huyu Shemu Solomon, ambapo tunaona kabisa kwamba yeye amejikita na ufugaji wa kila aina. Tumetoka kwenye banda la bata, lakini tumepita banda la mbuzi, sungura tumepita tena, na hapa tuko kwenye banda la kuku ambavyo naona ndugu. Aha. Na hawa kuku unawahudumiaje wewe?
Hawa kuku ninawahudumia tu kama kawaida.
Ndio.
Huwa wanapata kile chakula tosha kabisa.
Aha.
Na hawa kuku ni wa aina yake, kwa sababu hawa kuku ni kuku wa kienyeji walioboreshwa.
Ndio. Ni kuku wa kienyeji.
Hawa kuku wametoka Arusha hawa.
Wametoka Arusha.
Wametoka Arusha.
Aha. Kwa hiyo utofauti wa kuku wa kawaida na yaani utofauti wake wa hawa kuku na kuku wengine, utofauti wake uko wapi?
Kwanza utofauti wake utakuwa kwenye maumbile, kwa sababu hawa kuku wa kienyeji mara nyingi hawawezi wakawa wakubwa kama hawa kuku.
Ndio.
Hawa kuku ni wakubwa mno, wanakuta wamekuwa sana.
Hawezi kuwa. Aha. Sawa sawa. Ndio, ndio. Na je, tunaona sasa hao wote yani mambo ya kuwalisha nini, huduma za
Huduma yake mara nyingi huwa ni nani, mbali na michanganyo mingine, lakini chakula kikuu huwa ni pumba na nini na mashudu na maji tosha.
Kwa hiyo ukiamua kumuuza kuku mmoja unaweza kumuuza kwa bei gani?
Hapa kuku mmoja huwa inategemeana na rika. Kwa mfano kuna hawa kuku wadogo wadogo naweza nikawauza kuanzia shilingi 15,000. Hao wengine ambao ni wakubwa ninawauza kuanzia 20,000 mpaka 30,000, ambayo hiyo ndio bei ya mwisho.
Na wateja wanapatikana.
Wateja wanapatikana.
Aha. Ndio, tunaona tena hapa kuna kuku wengine na hapa je?
Hawa wale ni wadogo, hawa ni wakubwa, hawa tayari wameshakuwa na tayari wameshaanza na kutaga na ni mayai.
Ndio. Aha. Kwa hiyo wakubwa na wadogo unawatenganisha.
Huwa ni muhimu watenganishe kwa sababu kama faida ya kuwatenganisha kwa sababu rika sio moja kwanza, hata vyakula vinaweza vikawa tofauti kwa sababu halafu kwenye nani misukosuko unakuta hawa kuku wakubwa wanakuwa wanawasumbua sana wale wadogo.
Nini faida ya kuwatenganisha kuku wakubwa na wadogo? Ndio. Wale wadogo.
Kwa hiyo ndio faida za kuwatenganisha hawa kuku wakubwa na wadogo.
Aha. Ndio. Aha. Na ndio tunaendelea kuona mazingira jinsi yalivyo, ndugu mtazamaji, kama ambavyo tunaona kwa kweli hapa ni kijijini, kijijini, lakini utaona kabisa kwamba mazingira jinsi yalivyo ya ufugaji ambayo tunaona mzee huyu anaendelea, lakini bado anatunza mazingira kama yalivyo ambavyo unaona anatunza mazingira vizuri zaidi.
Haya sasa ndo mabanda ya nguruwe haya.
Ndio. Haya ndio mabanda ya nguruwe.
Ndo mabanda ya nguruwe.
Aha. Nini kilichokuhamasisha uweze kuwafuga nguruwe?
Nguruwe kwa kweli ni muhimu kuwafuga kwa sababu kwanza wana faida, wana tija, wana faida. Kwa sababu nguruwe mmoja unaweza ukakuta akizaa kwanza mara moja kwa mwaka anaweza kazaa hata mara mbili, mara tatu, mara nne.
Ndio. Ndio.
Hapo akizaa sasa naweza ukakuta anazaa mpaka vitoto kama na bahati mpaka hata 16 huko.
Ndio.
Kwa hiyo kwa uchache nguruwe kuzaa nguruwe wa nane huwa ni sio ni kawaida, lakini mpaka 12 ndio faida ya nguruwe hiyo.
Aha. Yeah. Kwa hiyo hawa wote ya mtazamaji wa chaneli yetu, kama ambavyo unaona jinsi mabanda yalivyo, kuna mabanda ya nguruwe, kuna mabanda ya kuku, kuna mabanda ya mfugo aina ya sungura, kuna mabanda ya mbuzi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo yalivyo, kwa kweli wewe mwenyewe utaona, ndio, na utakuwa umejifunza kitu.
Malaya
Ndio watazamaji wetu wa chaneli yetu Dambuka TV. Lakini hapa tena tunaona kwamba hapa maeneo haya ni banda, ila ni la mbwa.
mbwa mlinzi
Banda la mbwa ambapo sasa kwamba nao wamefugwa humu. Ndio watazamaji wetu wa chaneli yetu Dambuka TV. Wakati tunaelekea maeneo mbalimbali kama ambavyo tunaendelea kuona hapa Dambuka TV, tumefika mahali hapa ambapo sasa tunakusogezea habari mbalimbali ambazo zinapatikana maeneo haya, maeneo haya ya kwa mzee Shemu Solomon. Tunaona kila kitu ambavyo kilivyo. Ya haya ndiyo maeneo yote ambayo tunaona yalivyo mahali hapa, na ni kijijini kabisa, ni kijijini, ni kijijini kabisa. Najua kwamba mtazamaji wa chaneli yetu kuna kitu utakuwa umejifunza kutokana na mjasiriamali huyu ambaye tunamwona yeye amejikita kutengeneza mambo mbalimbali, lakini hata mazingira na maeneo anayoyaishi wewe mwenyewe tu utaona jinsi yanavyovutia na yanavyopendeza. Unasema
ni mbegu, nimeletewa mbegu, nimepewa na shamba darasa hili haya mahindi,
ni umesema ni shamba? Hapa ni shamba darasa. Ndio. Ambapo tayari ambapo ni mbegu aina gani ambayo umeletewa?
shamba darasa hili ni nafikiri itakuwa ni nyati.
Nyati. Ndio.
Nyati.
Aha, walikuambia sifa kwamba sifa yake anakuwaje?
Sifa yake huwa vinaza, yani yanakuwa ni mahindi makubwa makubwa, Ambayo yana ubora zaidi.
Aha. Haya sana.
Hii tena ni banda la nguruwe. Hapa ndio kuna nguruwe ambaye amezaa. Vitoto vinaendelea
Ya ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, kama ambavyo tunaendelea kuona kwamba na hili hapa ni banda tena la nguruwe ambapo naona kwamba okay, Kwa hiyo
hali nzuri. Hivi ndio vitoto hivi.
Waha, vimezaliwa na nguruwe mmoja huyu.
Hivi jike ni nguruwe mmoja. Vitoto ambavyo hata hivyo ni kwa uchache wao wanaweza kupia mpaka vitoto 12. Unavyoviona wala havina muda mrefu sana, takriban hata mwezi bado havijatimiza.
Aha.
Hapa kimezaa 7.
Saba.
7 na vinaendelea kukua.
Aha. Ya ndugu mtazamaji, najua kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza juu ya ufugaji hapa na nini. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana naye kama una vitu vya kuweza kuongea, labda kwa mtu ambaye anahitaji pengine kujifunza au kuweza kufika mahali hapa, anaweza kukupataje?
Labda anaweza kanipata tu kwenye simu.
Ndio. Tunaona tena hapa maeneo haya. Ni maeneo gani haya tena?
Hizi ni nyanya.
Okay, hii ni bustani.
Dhahabu F1, hii ni bustani ya nyanya dhahabu F1.
Ndio.
Hizi nyanya hapa wala hazina muda mrefu sana.
Hazina muda mrefu sana. Unaweza kutuelezea faida ya hizi nyanya?
Faida ya nyanya hizi nyanya zina faida kubwa sana, lakini huwa ni vitu ambavyo vinazalishwa kwa gharama kubwa.
Ndio.
Nyanya zipo nyingi tu, yani kama vile maharage, kuna aina nyingi za nyanya.
Ndio. Kuna aina nyingi.
Ukienda upande wa F1 kuna nyanya nyingi kuliko F1.
Hii F1 ina sifa gani?
Hii F1 sifa yake huwa ni uzazi, zinazaa sana.
Zinazaa sana.
Ndio faida ya nyanya. Kuna mipapai pamoja na matunda damu.
Mipapai na matunda damu.
Pamoja na matunda damu, hivyo vyote huwa tunazalisha zalisha.
Na je, labda kwa mazingira haya wewe uliyaandaandaje kwa muda gani?
Haya mazingira ukweli nimeanza taratibu.
Ndio.
Takribani nimeanza nikachimba kisima, basi ndo nikaendeleza endeleza. Takribani hapa kuna kama miaka 5 hivi tumeanza hizi shughuli.
Miaka 5
Kama miaka 5 hivi hizi shughuli zimeanza.
zimeanza.
Lakini tulianza na shughuli za kisima, hizi shughuli za mabanda na ufugaji. Sasa hivi ni kama mwaka mmoja tu uliopita ndio tumeanza hizi shughuli.
Na labda matarajio ya mbeleni, una matarajio gani?
Matarajio ni kupanua.
Ni kupanua.
Kama ni ufugaji tunapanua panua, kama ni kilimo tunaendelea kujikita tunapanua panua.
Lakini watazamaji wa maeneo haya na majirani wanakuchukuliaje juu ya ufugaji wao na mazingira uliyoyatengeneza, wanakuchukuliaje yani?
Wao wananichukulia poa kwa sababu hivi vitu wanavifanya wanafurahi tu.
Furahi.
Wanaona kama vile kuna kitu wao wanajifunza funza vile vile.
Wanajifunza.
Sio mbaya sana.
Changamoto ambazo unapambana nazo katika shughuli zako hizi
Na changamoto wakati mwingine huwa ni mitaji tu.
ni mitaji.
Ni mitaji, ina maana kama mtu ukiwa na mtaji unaweza ukatengeneza, ningetengeneza mambo makubwa hata zaidi ya haya.
Hata zaidi haya.
Lakini kutokana na mitaji basi mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake.
Ndio, ndio.
Ndio.
Manake ungekuwa na mtaji hapa ungeanza kufuga, kuongeza mabanda.
Kuna mambo
Mambo mengi sana.
mengi sana ambayo ningeyafanya mazuri.
Aha, mazuri sana.
Kuna mambo mengi ambayo ningeyafanya, hata hivi bado sijafikia malengo.
Aha, una matarajio gani?
Matarajio bado kuna majengo ambayo ni ya kawaida tu ambayo yanaweza kaendelea kuboresha maeneo haya mpaka yakafikia stage ya kuitwa kwamba ama hapa ni ufukweni au ni bichi au ni sehemu ya ufugaji kweli.
Ndio. Labda upande wa maji na huduma mbalimbali nazo hapa, maana tunaona hakuna shida.
Ya maji hakuna shida kwa sababu hapo kuna kisima, nina kisima, nina kisima.
Kuna kisima. Tunaweza kwenda kukiona.
Tunaweza kwenda kukiona ndio.
Ya, ndugu mtazamaji, kama ambavyo tunaendelea kuona Dambuka TV tuko mahali hapa. Tunaendelea kuona maeneo mbalimbali, na huu hapa ndio mlango wa kuingia. Ndio mlango wa kuingia. Ukifika mahali hapa wewe mwenyewe utaweza kushuhudia. Ndio mlango kabisa wakati unaingia kabisa. Kuna geti hapa, mlango wa kwanza. Ama kweli mazingira yanapendeza sana. Kuna kitu najua tu kwamba utaweza kukichukua na kuweza kujifunza ambacho kiko mahali hapa. Wakati hapa ndio tunaingia kabisa maeneo haya.
Utaona mandhari jinsi yalivyo na nyasi hizi za kupandwa tunaziona jinsi zilivyo. Lakini hapa tena kuna eneo hili ambalo tunaliona ili eneo unaona ili eneo unaona jinsi lilivyo tena ya hapa ndio.
Hiki ndio kisima hiki cha maji tunayotegemea kunywesha nini mifugo pamoja na kumwagilizia nani bustani.
Hiki ndio kisima. Ndio kisima. Ja, kwa hiyo uliamua kuchimba kisima.
Nimeamua kuchimba kisima ndio, kwa sababu maji ndio msingi wa mambo yote, ni uhai.
Ndio msingi. Ni kirefu.
Ni kirefu sana, karibu takriban kama futi 20.
Futi 20.
Futi 20 ndio tunafikia maji.
Aha. Lakini hakikauki kabisa.
Huwa hakikauki kabisa, ni mwanzo mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho.
Ndio kutoka kiangazi mpaka masika.
Mpaka mwisho. Kwa una kuna mwagilia bila shida kabisa.
Nakuwa na bila shida kabisa.
Aha. Aise, basi bana, kwa kweli nikushukuru kama ambavyo umeweza kusema. Kwa mtu ambaye anaweza kuhitaji mawasiliano yako, anaweza kukupata kwa njia gani?
Anaweza kanipata kwa njia ya simu.
Ndio. Kwa njia ya simu.
Utapata kwa namba 0629064236 mwisho.
Aha, hiyo namba ndio unapatikana.
Ndio napatikana.
Safi sana. Basi tukushukuru sana. Na ulikuwa naye Damiano Daniel wa Dambuka TV.